I hope naamini uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena, niseme asante na nikushukuru kwa kuendelea kutuchagua sisi kuwa sehemu ya familia yako. Mimi naitwa Ali Mzuri, nikukaribishe kwenye mahojiano yangu na Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa klabu kongwe hapa nyumbani Tanzania, namaanisha Young Africans, mabingwa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Tuko naye hapa, tupige naye story atueleze kuhusiana na tetesi za usajili za klabu yao, lakini pia atarushia jiwe kule Dubai kwa watu ambao wanaendelea na mazoezi na kujiandaa na michezo yao miwili ya kirafiki kule nchini Dubai. Jimmy, mambo vipi?
Mambo sio mabaya sana, mambo mazuri. Karibuni sana kwenye Kijiwe Nongwa.
Kwa hiyo kinaitwa Kijiwe Nongwa.
Kama uliwahi kukisikia basi ndio hiki hapa. Na unazungukwa na magari, watu hawakai kwenye magari, wanakaa kwenye
Magogo.
kwa Kijiwe Nongwa.
Jimmy, tumeona mmetoka Mapinduzi, timu imerejea na mazoezi yanaendelea kufanyika, lakini kuna stori nyingi sana tunasikia mkihusishwa na usajili wa beki Mamadou kutokea Bamako pale Mali. Hizi stori zikoje kwanza?
Kwa klabu ya Yanga ikihusishwa kama hivyo, manake kwetu sisi ni faraja, kwa sababu wachezaji wazuri wote wanaotajwa lazima itajwe Yanga. Maana sasa hizi inaonekana Yanga ndio inaweza kusajili wachezaji wazuri, Yanga ndio ina pesa kusajili hao wachezaji, Yanga ndio timu bora inahitaji wachezaji wazuri, si umeelewa? Kwa kila kilichokuwa kizuri kitahusishwa na Yanga. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupongeza uongozi kwa kuseti hiyo standard ambayo kila mtu akitazama kushoto kulia anaiona Yanga tu. Lakini ukisema kwamba Yanga inakwenda kumsajili fulani, mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho inawezekana watu wengi wakifahamu. Mimi niongee kwa kile ninachokijua mimi. Huyo Yanga sasa hivi bana, taarifa zake inapenda zaidi, inataka kutengeneza ule utamaduni wa watu kupata taarifa kwenye chanzo hiki. Taarifa za Yanga zipatikane kwenye chanzo hiki hapa. Umeona? Na kile chanzo watu wakienda automatically wanajisubscribe kule, Yanga kuna kitu inaingiza. Kwa hiyo leo wakianza kuuza taarifa, watu hawataona haja ya kwenda kutazama kule au kulipia ili waweze kupata taarifa. Kwa mazingira kama hayo, Yanga imeweza kufinya sana taarifa zake, sio rahisi kuzijua. Kwa hiyo inawezekana haya ni mwendelezo, kwa sababu tupo kwenye nyakati za usajili, ni mwendelezo wa tetesi ambazo tumezoea kuziona timu hizi kubwa zikihusishwa. Lakini Yanga kama Yanga, umjue mchezaji anayekuja sio rahisi. Labda kama anakuja msimu ujao, kama ambavyo mimi nilisema kuhusiana na Konde, nikamwambia msimu ujao. Sio, umeelewa? Sasa watu kwa sababu wanajua tupo kwenye kipindi hiki wakajua msimu no. Msimu ujao. Ila wa msimu huu huwezi ukampata. Huwezi kupata hiyo taarifa.
Kwa nini Konde umesema msimu ujao? Nini kilichoshindikana msimu huu ambao watu wengi waliamini kwamba huenda katika dirisha dogo na lile bomu ambalo limetengenezwa kubutuka?
Uhitaji wa Konde Boy manake si anatakiwa acheze kwenye kwanza kwenye michuano ile ya klabu bingwa, umeelewa? Sasa hivi sisi tuko shirikisho, lakini vile vile sisi tunaangalia mapungufu yako wapi kwenye kipindi hiki. Umeona? Mapungufu yetu hayako kwenye nafasi labda za pembeni au vipi. Tumeona nyuma kidogo kuna wakati Bangala anaingia, nani Mwamnyeto anaingia na kutoka. Kwa pale inahitajika akae mtu ambaye kwa kusaidizana na Mwamnyeto ili Bangala ikiwezekana acheze namba 6 au washirikiane 4 na 5. Umeelewa? So tumeona kwenye nafasi hiyo kunahitaji maboresho, lakini vile vile nafasi ya mbele tuna washambuliaji wazuri, lakini bado tuna mashindano mengi, tunahitaji rotation. Umeelewa? Sasa hauwezi ukachukua tu wachezaji wote. Umeelewa? Ukizingatia yule mchezaji ana mkataba. Kwa hiyo ikifika msimu ujao sasa, pale unaanza kusuka tena timu nyingine kwa ajili ya msimu huo, ndio unaliendea jambo unaleta vyuma. Kwa hiyo watu wanaogopa, unajua ukishamtaja Konde watu wanaogopa. Wanajua kwamba la itakuwaje, Yanga ikiamua jambo lake hawezi kushindwa. Lakini kwa msimu huu acha twende na usajili huu ambao tunataka tukamalizia nao ligi, tukafike nao mbali kwenye michuano ya shirikisho. Lakini msimu ujao kama kawaida tutaleta vyuma vikubwa, ndo hao ninaokuambia sasa. Unaelewa? Lakini kwa hao wachezaji tunaohusishwa nao kama ni wazuri na wana standard hiyo, kwa sababu nyinyi mngeshangaa labda leo tunahusishwa na mchezaji kama labda Saido, mngeshangaa. Lakini mnataja wachezaji ambao kutoka kwenye mataifa makubwa, mataifa ambayo sisi wenyewe tunaheshimu kwenye mpira, maanake sisi tumepiga hatua fulani.
Kwenye hilo mimi najipongeza binafsi na napongeza na timu yangu. Tuko sehemu salama. Lakini taarifa kama taarifa watadanganyana huko. Lakini ikifika ile siku tunasema sasa leo tunamtambulisha mchezaji. Mnaweza mkaona jina pale mkashangaa kabisa ni kitu gani, ni mtu aina gani. Umeelewa? Kwa hizi ni watu wanapika, wanapakua wenyewe, wanapika, wanapakua wenyewe. Kwa wasubiri vile vyanzo sahihi. Hata mimi hapa nikikwambia kweli anakuja au haji, nitakuwa nakudanganya. Kwa sababu mwenye hilo jibu la mwisho kabisa ni president. Amwambii mtu mwingine yoyote. Unaelewa maana yoyote? Ni president tu ndo anajua na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu na yeye azma yake ni kuhakikisha kwamba taarifa ya Yanga inageuka kuwa chanzo cha mapato. Kwa na yeye anajua nikimwambia mtu mwingine hapa anaweza akavujisha kwa namna yote, ana maswaiba na nini, anaweza akavujisha. Kwa anaamua kufanyaje? Kubaki nalo mpaka ile siku ikifika, bana tambulisheni huyu. Sasa watu wasema yes, mashine inaanza kutafutwa, bana huyu mchezaji data zake hizi na hizi na hizi na hizi, huyu hapo apelekeni wananchi. Watu wanachambua. Lakini kwa sasa hivi watu waendelee kudanganyana.
Jimmy, sakata la Faisal kwa kanuni na taratibu limemalizika kutokana na wenye kumiliki mpira ama kusimamia mpira wameshatoa statement inayohusiana na swala la Faisal. Lakini watu bado wanajiuliza, hawamuoni mazoezini, lakini pia hawaonekani kwenye kambi ya timu ya Yanga. Watu wanajiuliza kwa nini, ama bado wameendelea na msimamo wake kwamba hataki tena kuichezea Yanga.
Watu unajua hapa kulikuwa kuna kipindi kidogo cha mapumziko hapa. Sasa hebu nikuuliza watu wao wameiona lini Yanga iko kambini?
Mitandao
Kambi Yanga unaweza kuiona kwenye mitandao? Hauwezi. Access ya kupata picha au hizo information unaipata wapi? Ni sehemu ambayo inalindwa ile, mtu hawezi kwenda. Lakini vile vile waulizeni wachezaji wako nyumbani au wako kambini. Leo lini? Alhamisi.
Misri.
Basi labda huenda tusubirie sasa kuanzia leo na kuendelea tuone kama hatokuja au atakuja. Lakini kuanzia leo kurudi nyuma msimu hukumu. Wachezaji bado walikuwa kwenye mapumziko ambayo walitolewa. Kwa sasa hivi ndo wanarejea kambini. Tutakaporejea sasa ndo tutajua kama anakuja au haji. Sasa hizi ni mapema sana kuhukumu.
Na hizi story kwamba hataki kuchezea Yanga kama tunavyoona kwa baadhi ya wachambuzi wakubwa wakiziandika, nyinyi mnazichukuliaje?
Tunazichukulia story tu, sina nataka mwenyewe aseme. Hataki kusikia kwa mtu mwingine. Yeye mwenyewe ndo aseme. Au waandishi wakubwa unaowasema waende wakamuoji, tumsikie sisi anasema sitaki kuchezea Yanga. Hapo sasa ukirudi kwangu mimi nitakupa majibu. Lakini siwezi kusema wewe umesema wewe huko, yeye akikataa kwamba sikumwambia. Lazima tudili na fact. Muhusika mwenyewe si yupo, kwa nini watu wamsemee? Si umeelewa? Si Yanga tunafanya kazi kwa weledi, tupo makini, tuna maadui wengi sasa hivi. Watu wanataka kutugombanisha. Umeelewa? Watu wapo tayari kuchonganisha. Watu wako tayari kumshika mtu masikio. Umeelewa? Kwa hiyo sasa haya yote sisi tunayajua, wala hata tuhangaiki. Wewe sema ya kwako, alafu pia huku kuna ukweli ambao sisi tunaujua, tunanyamaza. Ni kweli hukumu imetolewa, Faisal ni mchezaji wa Yanga, si ndio? Sheria si inasema ikishatoka hukumu maana yake inachofuata utekelezaji. Utekelezaji maana yake si atakiwa aripoti kambini. Basi tusubiri. Yanga sinaenda kucheza na Ihefu. Msipomuona sasa, msipomuona mazoezini, msipomuona kwenye mechi ndio mje mmuulize. Wewe unaweza ukasema saizi kesho akaja, yake kwa wapi sasa?
Umemaliza maneno.
Wao waende waandishi hao unaowasema wewe si ndio unawaamini chanzo chako. Waende wakafanye naye mahojiano. Tumsikie anasema mimi 1 2 3, either kwa sauti au kwa video. Hapo sasa ndo watu wanaweza kusema okay, huyu mchezaji kweli hataki. Lakini mimi siwezi kumsikiza mtu mwingine yote wakati mhusika mwenyewe yupo.
Lakini wanasema mhusika haongei.
Hata kwani asiongee? Mbona mengine anaongea? Mbona mengine anaongea? Wanataka kuniambia kwenye kamati ya hiyo ya sheria na hadhi ya wachezaji hakuongea, si aliongea? Viongozi walikuwepo. Yanga haipiganii mchezaji akae pale milele. Tunachotengeneza, tunatengeneza heshima kwa vilabu vyote na kwa mpira wa Tanzania. Kusiwe na ile huka ya mchezaji kuamua kuondoka pale atakapotaka. Ikitokea hivyo brother, kuna wachezaji Kuna vilabu sisi tunavijua hapa, vina mikataba ambayo si mizito. Unakuta mchezaji labda ana mkataba mdogo lakini kauwasha ile mbaya. Nataka kuniambia Akaminko yule kama kweli ndio ingekuwa ni kuvunja tu, si angeshajivunjia saizi, angeshaenda timu yote katika hizi mbili. Sababu Simba wanamtaka, umeelewa? Azam si yuko nani, wote wanahangaika. Sasa angevunja angeenda, kwa sababu vilabu vinavyomtaka vina fedha ukilinganisha na ile timu. Kwa hiyo timu zingine hazitakaa na mchezaji mzuri kwa sababu atavunja, na kuvunja mkataba ni haki ya mchezaji. Lakini unauvunjaje ndipo hapo anapokosea. Yaani unavunja afu unavunja tena na sheria. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kwa mazingira kama hayo, sisi tunatengeneza heshima kwa vilabu vingine. Hatupiganii, sisi tulishapiganiaga uhuru wa nchi. Lakini leo wana enjoy watu wengi, timu zote zina enjoy matunda ya uhuru wa nchi. Watu wana amani, wanacheza mpira, wanafurahi. Leo tunapigania uhuru wa nini? Uhuru wa mpira, ili uweze kuwa na heshima kwamba kusiwe na wauni wanaweza kushawishi mchezaji akafanya vitu vya ovyo. Sasa hili litafanikiwa tu kwa sababu sheria zinazungumza wazi. Kwa hapa sasa hivi tusitafute story, tusitengeneze story. Muhusika yupo, yeye ndo akahojiwe, yeye ndo aseme. Kuna siku atakuja kutukataa. Mfano, leo hiyo ukaniuliza hivyo mimi, eti mimi nitolee maelezo kwa sababu umemsikia mwandishi au mtu fulani. Haya, mimi nikamaliza maneno hapa. Kesho mimi bahati nzuri mimi unajua All Access naitwa. Umeingia kule umekutana naye mchezaji na hapo ulimmaliza, inakuwaje? Kumbe yeye hata kuzungumza, maskini ya Mungu. Anakushangaa kwambia wewe jamaa vipi? Mbona ulikuwa unaniua sana? Wewe ulinisikia mimi? Anakukataa. Kwa hiyo ni kwa mashabiki wote na wachambuzi na nini, watu wasimalize maneno. Huu mpira mchezaji anaweza akafanya chochote kwa wakati wote afu ikakushangaza. Kwa hiyo usimalize maneno. Hii kukurupuka kwenye hili sakata kuna upande utaumbuka.